Ya Balozi wa Amani. Kwanza nishukuru wale wadau wote na taasisi za kitaifa na kimataifa zilizoona nimekuwa nikijishughulisha sana na mambo ya amani toka mwaka 2015. Nimekuwa nikiandaa makongamano mbalimbali ya amani. Nakumbuka mwaka 2015 tumeandaa mkoa wa Dar es Salaam, mwaka 2020 tumeandaa Arusha, na mwaka huu tuna maandalizi ya kuandaa kongamano ambalo tunashirikiana na Jukwaa la Wazalendo Huru Tanzania, ambalo kongamano hilo tunategemea kuandaa tarehe 21 mwezi wa 6 2025 Dodoma. Kongamano linaloenda kwa jina Kongamano la Amani na Upendo kwa Taifa. Kongamano la Amani na Upendo kwa Taifa. Ukiniuliza mimi katika Afrika, bara la Afrika, basi nitakwambia nchi nzuri ninayoipenda ni Tanzania. Sio kwa sababu nimezaliwa Tanzania, ni kwa sababu ya amani iliyopo Tanzania, na pili mifumo ya kiuongozi ya nchi ya Tanzania. Tanzania ni nchi pekee ambayo tumepata uhuru bila kumwaga damu. Hiyo ni kiashirio kikubwa cha amani. Tanzania ni nchi pekee ambayo haina udini wala ukabila. Hiyo ni nchi pekee ambayo naita bora. Kwa hata leo ukiniambia, hata ukifanya hesabu ukiambia chagua kati ya nchi zilizopo Afrika, bado nitakwambia Tanzania the best country. Sasa ukiangalia hayo yote yanakuwepo kwa sababu gani? Cha kwanza kabisa utagundua kwamba uwepo wa amani ya Tanzania ni msingi mzuri wa waasisi wa taifa hili na maono mazuri yenye uzalendo hasa ya baba wa taifa. Niseme maadili, tumekuwa, mimi nina taasisi inaitwa Wazalendo Huru. Lengo kubwa tumekuwa tukihamasisha maadili na tunategemea sasa hivi kuzindua kitabu cha uzalendo. Unajua tunapozungumzia neno uzalendo liko generalize. Umeelewa? Kila mtu anajikuta mzalendo. Sasa tunaenda kutengeneza walau kijarida walau kinachozungumzia uzalendo na maadili ili kwa sababu kila mtu unajua hatuna, unajua hata kanisani wanaenda kwa sababu wana Biblia ndio muongozo, au wanaenda msikitini kwa sababu wana msahafu ndio muongozo, lakini uzalendo hatuna muongozo kwamba hata usema sasa wewe unasema mzalendo, wewe sio mzalendo. Umeona? Kwa hiyo na ndio maana tunaandaa makongamano washa mbalimbali za hasa za kuwashauri vijana na Watanzania jukumu la kufanya kazi. Hatutoi ya kwetu. Sana sana tunayozungumza ni yale mambo ambayo yameandikwa kwenye vitabu vya hasa maandiko ya Mungu, kwa sababu hakuna jipya chini ya jua, yote yapo yalishaandikwa. Hata amani inapotoweka ilishaandikwa amani inaweza ikatoweka kwa misingi gani.